Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV popote pale ulipo. Salimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante sana kwa kujumuika nasi katika siku ya leo. Na kipindi hewani kinajulikana kama Salamu za Promover. Salamu za Promover za mwisho wa mwezi. Salamu za mwisho wa mwezi za Promover TV. Unaweza pia ukasema hivyo. Lakini kikubwa zaidi katika kipindi hiki huwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kusalimiana, lakini pia kupeana ripoti ya kile ambacho kinaendelea katika TV yetu pendwa. Kitu gani ambacho tunaendelea nacho, kitu gani ambacho kitaendelea. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana ambacho kinakuwa kinatupatia updates ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia hapa hapa TV ya Promover. Promover TV ni TV ambayo iko mtandaoni. Inapatikana YouTube. Kama ni mgeni kwa mara ya kwanza leo ndio unasikiliza ama unatazama, karibu sana. Unaungana na watu wengine wengi ambao wamechagua kufuatana nasi kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali, kubarikiwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Promover TV. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa mwana familia wa TV yetu nzuri kabisa ya Promover TV, ili basi uendelee kubarikiwa, uendelee kupata vitu vizuri kabisa ambavyo tunakuletea. Kwenye kipindi hiki cha salamu za mwisho wa mwezi, ni salamu za mwisho wa mwezi wa 10. Salamu za mwisho wa mwezi Oktoba 2024 kuingia Novemba 2024. Kwa hiyo karibu sana. Kuna wale ambao mnatazama ikiwa tayari ni mwezi Novemba 2024, na kuna wale ambao mnatazama ikiwa ni mwisho kabisa ya mwezi Oktoba 2024. Wote kwa pamoja, kwa ujumla, siku yoyote ambayo unatazama wakati wowote, karibu sana tujumuike tuweze kusikia kile ambacho tuko nacho katika salamu hizi. Mimi ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera hapo yuko David Robert. Karibu sana. Kwanza kabisa tunaanza kipindi hiki kwa kukushukuru wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, wewe ambaye umechagua kuungana nasi katika kipindi hiki kuweza kufahamu mambo mbalimbali, kuwa mwanachama mzuri kabisa wa Promover TV. Tunakushukuru sana. Endelea kukaa nasi kwa sababu yako mambo mengi mazuri ambayo yanaendelea kupitia hapa hapa Promover TV. Kama ni mgeni na wewe, kama nilivyosema, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu hapa Promover TV. Na mpaka naingia mitamboni hapa, mpaka tunaenda hewani katika kipindi hiki, tunao subscribers 155,000.8, yani nukta nane. Yani nikimaanisha kwamba kwa ndani ya siku hizi mbili hapa wanaweza wakafika sasa 156,000. Ya 156,000 watafika hivi karibuni, kwa sababu sasa hivi ni 155.8 ikielekea nukta tisa, alafu baadaye itakuwa ni 156,000 kutoka subscribers 152,000 mwezi uliopita. Mwezi uliopita wakati tunakuja hapa kwenye salamu za mwisho wa mwezi Septemba kuingia Oktoba ilikuwa ni 152,000. Kwa hiyo sasa hivi ni 155,000 kuelekea 56. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza na kufurahia pale ambapo tumefikia. Tunaendelea kukua siku hadi siku, ni jambo jema. Tunashukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Endelea kusubscribe, endelea pia kushare channel hii kwa watu wengine wengi ili tubarikiwe kwa pamoja. Kwa hiyo asante sana. Hiyo ni namba moja. Tukienda kwenye report ya Jenga Makanisa, hii ni kati ya vitu ambavyo huwa tunakupatia katika salamu hizi za mwisho wa mwezi. Kila salamu za mwisho wa mwezi huwa tunahakikisha tunakupatia ripoti ya Jenga Makanisa. Tunayo kampeni inaitwa Jenga Makanisa na Promover TV ambayo imeanza, inaendelea na itaendelea. Lengo lake ni kujenga makanisa zaidi ya 20 kila mwaka Na huwa tunayatafuta makanisa, tunayafikia na tunayajenga kwa neema ya Mungu. Makanisa mbalimbali kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatuelekeza na kwa kulingana na pesa ambayo ipo, tunayafikia haya makanisa na tunawashika mkono katika fedha kwa ajili ya kujenga mkono. Na fedha sio zetu Promover TV, hapana. Hizi ni fedha ambazo zinatoka kwa wadau mbalimbali. Wewe ambaye unafuatilia, wale ambao wameamua kuwa wanachangia kila mara, kila mwezi ama wakati wowote kwa ajili ya kuwezesha kampeni hii ya kujenga makanisa. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umeungana nasi na wewe ambaye unaendelea ku support kampeni ya kujenga makanisa. Inaendelea. Kampeni ipo, inaendelea, ni endelevu. Kwa hiyo usichoke. Kila ukisikia kwenye matangazo, kila ukiona kwenye video zetu tunaweka kwamba kuna kampeni ya kujenga makanisa, usichoke, endelea kutushika mkono, endelea kuungana nasi. Kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa, jumla ya fedha ambazo tumekusanya katika mwezi huu wa 10 ambao umeisha kuingia wa 11 ni fedha zisizopungua 350,000. Hizo ndo pesa ambazo zimepatikana, pesa za Kitanzania 350,000. Hizo ndo pesa ambazo zimepatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana wewe ambao umeweza kutoa sadaka yako, mchango wako kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. 350,000 ni pesa nyingi, tunashukuru sana na endelea kuguswa, kuzidi kuchangia. Na namba yetu ya M-Pesa kwa ajili ya kuchangia kwenye kampeni hii ni ile ile, haijabadilika. Ni 0762841734 kujumlisha 255 762 841734. Hiyo ndo namba yetu ya M-Pesa Tanzania ambayo ndo inatumika katika kampeni hii ya kujenga makanisa. Kwa hiyo endelea kutuma mchango wako hapo, nasi tutaupokea, tutaufikisha kwa kazi iliyokusudiwa. Pesa hizi zinatumika katika kampeni ambazo tunaendelea nazo. Tuna makanisa ambayo tunaendelea nayo, makanisa yasiyopungua 5 tunaendelea nayo katika kampeni hii ya kujenga makanisa na tunayafikia. Kwa hiyo fedha ambayo inapatikana mwezi uliopita na mwezi husika tunakuwa tunazigawanya, tunazipeleka kwenye hayo makanisa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Kumbuka tuna kanisa liko kule Ngunga. Ngunga hicho ni kijiji ambacho kinapatikana katika mkoa wa Simiyu. Bariadi huko Simiyu ndiko ambako inapatikana huu mkoa, hiki kijiji cha Ngunga, na kuna kanisa ambalo tunaendelea nalo na mpaka sasa hakuna updates mpya kuhusu hili kanisa kwa sababu pesa bado zinatakiwa. Kwa hiyo tumekwama kwenye renta kwa sababu kuna kiasi ambacho tumekitarget. Kikifikia kiwango hicho basi ujenzi utaendelea. Kwa hiyo sasa hivi ujenzi umesimama kule kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo tumefikia hatua ya renta, tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini ujenzi utaendelea iwapo fedha itapatikana. Inatakiwa kama milioni 5 ambayo ikipatikana hapo itakuwa ni kwenye kuweka bati pamoja na finishing yote kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya na pesa hizi tunazituma, angalau tukifika milioni 1 2 hivi tutaendelea na ujenzi. Kwa hiyo ujenzi umesimama kwa sasa pale Ngunga. Lakini pia kule Kahama kuna makanisa yasiyopungua mawili tunaendelea nayo. Kuna kanisa la Kahama la mchungaji Chacha pia tunaendelea nalo kule Kahama. Chacha huyu ni kanisa ambalo tumekuwa tukikueleza wanaendelea na ujenzi kule, na wao pia wamefikia hatua ya kuwezeka tayari. Mungu ni mwema kwamba wao wamewezeka, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia ukiachilia kanisa hilo kwa mchungaji Chacha, kuna kanisa la mchungaji Samson. Wote hawa wapo Kahama na tumekuletea picha zake kwenye kampeni ya nini, kwenye ripoti iliyopita, na hakuna mabadiliko makubwa sana katika mwezi huu, kwa sababu taarifa nzuri tu ni kwamba wamefikia kwenye kuwezeka tayari, wao wamewezeka. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nzuri, lakini maendeleo makubwa zaidi ya hapo bado, kwa sababu pesa bado inatakiwa. Kwa hiyo tunavyoendelea kukuomba uendelee kuchangia, unakuwa unachangia hapo, ujue kabisa kwamba fedha hizi zinatumika katika ujenzi wa hayo makanisa na mengine mengi ambayo tutaendelea kuyaleta kwako. Kwa hiyo asante sana. Lakini pia kule Sirari kuna kanisa ambalo tuliweza kulitangaza katika mwezi uliopita. Hatujalifikia hili kanisa. Tunategemea tutalifikia. Tulikuonesha tu picha na tukakuahidi kwamba tutalifikia, lakini hatujalifikia kwa Kwa neema ya Mungu mwezi huu wa 11 tutalifikia na tutakuonesha picha zake na pale ambapo wamefikia. Tulitoa pesa tu kiasi kwa ajili ya mabati, lakini tunataka kufika kule ili tuone kile ambacho kinaendelea kule Sirari. Shinyanga vijijini pia kule Mwakitolyo kuna kanisa ambalo tumelifikia kwenye kampeni hii, na wao pia wapo kwenye hatua ya renta mpaka sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo ni taarifa njema. Yote haya yanapatikana kwenye hii kampeni ya kujenga makanisa. Fedha hii tunaigawanya, tunaifikisha maeneo hayo ili ujenzi uendelee, na mwezi huu wa 11 wa 12 tutakuletea ripoti kile ambacho kinaendelea kwenye hayo makanisa. Kwa hiyo asante sana wewe ambaye unaendelea kuchangia, unaendelea kutoa. Tutaendelea kukuletea ripoti hizi ili ufahamu kile ambacho kinaendelea. Namba yetu ya kutuma fedha kwa ajili ya kujenga makanisa ni kujumlisha 255 762 841734. Tumia hii nambari hata pia kwenye WhatsApp inapatikana. Unaweza ukatuma pesa na ukatutumia ujumbe kwenye WhatsApp pale kama uko nje ya nchi kule, kwamba nimetuma hiyo ni kwa ajili ya ujenzi wa makanisa. Na kuna namba nyingine, kuna namba za benki. Ukiachilia mbali namba ya benki, pia kuna namba ya mitandao mingine. Hizi namba zote tunaweza tukakupatia. Pia tunayo Safaricom ya kwa ajili ya Kenya. Wewe tumia hii nambari alafu sisi tutakupatia namba za mitandao mingine. Kwa hiyo tukuombe basi uendelee kutuma sadaka yako, endelea kutuma mchango wako ili tuendelee kujenga haya makanisa. Kuna mtu mmoja anaweza akajiuliza ni shilingi ngapi kwa ajili ya kutuma mchango. Nami ni kujibu tu kwamba hakuna kiwango. Pesa yoyote ambayo utaguswa kwa ajili ya kusapoti kampeni hii unaruhusiwa kutoa pesa yoyote, na haina muda maalum kwamba unaweza ukatuma leo, kesho, ama mwisho wa mwezi, ama kila wiki, kulingana na wewe ambavyo utaguswa, utapata, una support. Ubarikiwe sana. Tukitoka huko sasa, hebu tuangazie pia Promover Supporters. Tunalo jambo hili ambalo huwa tunaliletea ripoti kila mwisho wa mwezi kwenye salamu zetu za mwisho wa mwezi kuhusiana na support, yani wale ambao wameweza kutushika mkono kama Promover TV. Ukiachilia mbali kampeni hizi mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, lakini pia sisi kama Promover TV huwa tunaomba watu waendelee kutusupport kwa sadaka kwa ajili ya kutuwezesha safari za hapa na pale, kwa ajili ya vifaa, kwa ajili ya kazi kwa ujumla. Kwa hiyo huwa tuna utaratibu huo, na huwa kuna namba maalum ambazo huwa tunazitoa kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya kutuwezesha katika sadaka. Ukitoa kwa ajili ya kuiwezesha Promover TV, vile ambavyo sisi tunawafikia watu, watu wanaokoka kila siku kupitia Promover TV, watu wanabarikiwa, zile baraka hazitapata Promover TV tu, pia na wewe zitakufikia hizi baraka. Hiyo ndio kanuni ya utoaji, nadhani unafahamu kanuni iko hivyo, yani ukitoa unabarikiwa, na hata kama haujafika kwenye hivi vijiji, maeneo mbalimbali, kwenye haya makanisa na kwenye hizi kazi ambazo tunazifanya sisi, tunapokuwakilisha wewe, tunapofanya hii kazi ya Mungu, hizi baraka ambazo zinapatikana hazitakuwa zetu tu, zitakupata pia na wewe hapo. Kwa hiyo asante sana wote ambao wameendelea kutoa sadaka kwa ajili ya Promover TV. Kwa mwezi wa 10, pesa ambayo imepatikana ni pesa isiyopungua 390,000. 390,000 imepatikana kwenye kampeni ya supporters, yani kuisaidia, kuisupport sadaka maalum kwa ajili ya Promover TV imepatikana pesa isiyopungua 390,000. Asante sana, tunakushukuru sana wewe ambaye umetuma sadaka yako, wewe ambaye umetuma mchango wako kwa ajili, yani umenyosha mkono kwa ajili ya kuisupport Promover TV, ubarikiwe sana. Na tunalo grupu maalum la Promover Supporters ambako huko huwa tunatoa updates za kila siku, jinsi ambavyo watu wanaendelea kutoa sadaka kwa ajili ya kutusupport, lakini pia mwisho wa mwezi tunatoa hivi kwa ajili ya wote na kwenye grupu pia kule. Kwa hiyo kama uko tayari kwa ajili ya kuwa partner, kuwa mtu ambaye unasema mimi niko tayari kuwa mwezeshaji wa kila mwezi, kila wakati kwa ajili ya Promover TV, karibu kwenye group lile, tutakuunga huko, tutafute kwenye namba zetu, ama hata ukituma tu sadaka yako kila siku na haupendi kujiunga kwenye grupu, Itatufikia na utajiunga kule. Tunaiombea sadaka yako, tunaombea mahitaji yako. Mungu akubariki sana. 390,000 imepatikana na imetumika katika mahitaji mbalimbali, matumizi mbalimbali, kama ambavyo huwa tunakwambia Promover TV, mahitaji ni mengi sana, mahitaji ni makubwa, na tukipata hivi pesa hii, sadaka hii inatusaidia sana katika kutuwezesha katika hayo mahitaji yetu. Asante sana. Namba za kutuma pesa kwa ajili ya kuisapoti Promover zimekuwa zikitajwa kila video, kila wakati, ambazo ni kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni M-Pesa Tanzania. Kujumlisha 255 766 294335 M-Pesa Tanzania. Lakini pia ipo Airtel Money Tanzania ambayo ni kujumlisha 255 784 074 462, kujumlisha 255 784 074 462. Hiyo ni namba ya Airtel Money Tanzania. Kwa hiyo wewe tumia hizo namba kwa ajili ya kutuma mchango wako. Kama pia una maswali, una maoni, una mapendekezo, tumia hizo nambari, tutafute, tutawasiliana hapo. Na kama pia una ushuhuda, una swala lolote la masuala ya Injili, tutafute, tuwasiliane na Mungu atakubariki sana sana. Zinapatikana pia kwenye WhatsApp. Pia tuna namba ya Safaricom, pia tunayo akaunti ya benki. Ile ukitutumia, ukitutafuta katika nambari hizo, tutakupatia pia namba hizo nyingine na mitandao mingine, ili tuendelee kushirikiana katika kuijenga kazi ya Mungu. Asante sana kwa sadaka yako. Naam, hiyo ni kuhusu supporters pamoja na kampeni mbalimbali ambazo tunaendelea nazo hapa Promover TV. Salamu za mwisho wa mwezi pia huwa tunagusia kitu gani ambacho kimefanyika, tumefanya kitu gani katika mwezi husika, lakini pia matarajio ama vitu ambavyo tutavifanya katika mwezi unaofuata. Katika mwezi wa 10 kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini mimi nitakujuza machache haya ambayo kwa utukufu wa Mungu tunashukuru tumeuona mkono wa Bwana katika hayo mambo. Kwanza kabisa ni tulikuwa na mkutano, kongamano hili kubwa kabisa la kuombea mtoto wa kiume lilifanyika Singida Tanzania, mwezi wa 10 ilifanyika. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu wa watoto anaitwa Gormina Venance Mpua. Ilikuwa vizuri sana, tukushukuru sana wewe ambaye umeshiriki, na kama haujaona kile ambacho kimefanyika, tutafute kwenye WhatsApp, tutakutumia link ili uweze kuona kwa undani zaidi. Asante sana wote ambao mmeshiriki. Lakini pia Mwanza Tanzania tumekuwa na semina pamoja na kongamano kubwa kabisa ambalo limefanyika kule Nyasaka B kwenye huduma ya TGN, True Gospel for All Nation, pale Nyasaka B kwa wamama waombaji, wamama wana maombi, wanapatikana pale Nyasaka Mwanza. Tumekuwa pale tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela, amekuwa pale akihudumu kwa siku zisizopungua 5, na tumeona mkono wa Bwana, tumeona watu wakibarikiwa, watu wakifunguliwa. Na kama haujaona pia tunakuomba ingia kwenye Promover TV, tafuta tu hapo mkutano wa Nyasaka B na Mchungaji Katekela, ama ukikosa tutafute kwenye WhatsApp, tutakutumia link ili pia na wewe uweze kushiriki baraka hizo, uone kile ambacho kimeendelea. Kwa niaba ya TGN na Mchungaji Katekela tunakushukuru sana wewe ambaye umehudhuria, hata wewe ambaye umehudhuria kwa njia ya mtandao online, umefuatilia popote pale ulipo, ubarikiwe sana. Tumeenda pia Kahama katika mwezi wa 10. Tumeenda Kahama Mpela kule Kagongwa. Tumekutana na rafiki yetu mmoja anajulikana kama Yohana, mlemavu. Huyu kijana mlemavu ambaye anafanya maajabu makubwa kweli kweli. Mungu yuko pamoja naye, anamsimamia katika mambo makubwa ambayo pengine watu wengi ambao sio walemavu wanayafanya, lakini yeye anayafanya. Tumemfikia mwezi wa 10, mwezi Oktoba huo tumemfikia, na tulikuwa na kampeni ya kumsapoti kwa ajili ya mahitaji. Alipata watoto mapacha, lakini bahati mbaya mmoja akawa amefariki na mama wa watoto alikuwa hospitali akiendelea na matibabu. Tukaileta kwako Promover TV hapa na watu wakaguswa kuchangia, na kwa neema ya Mungu tulipata fedha isiyopungua 1,200,000. Tulimkabidhi Yohana. Kama haujaona hiyo taarifa, ingia kwenye Promover TV, Fuatilia hapo utaiona hiyo taarifa tumeiweka, na kama ukikosa tutafute kwenye nambari zetu, tutakutumia link, utaona kile ambacho kimeendelea. Yohana anafurahi, anashukuru sana yeye na familia yake kwa hiki kiwango cha pesa ambacho mmeweza kukitoa. Kwa hiyo wewe ambaye umeshiriki kwa namna yoyote kutuma hata kama ni shilingi 100 ukatuma, imefanyika baraka, imetuwezesha, tumefika kule na tumemkabidhi pesa hizo na anakushukuru sana. Yako mengi sana ambayo yamefanyika, na haya ni machache tu ambayo nimeamua nikuletee hapa uweze kufahamu vile vitu ambavyo vimefanyika mwezi wa 10 huu ambao tumeumaliza. Lakini pia tulifika mpaka, tulikuwa na mkutano Burundi, lakini kwa bahati mbaya uliahirishwa. Kwa hiyo tulikuwa na safari imefika mpaka Kigoma hapo, bahati mbaya tukawa tumeahirisha kufika Burundi kwa sababu ule mkutano wa Burundi uliahirishwa. Kwa hiyo utafanyika wakati mwingine, lakini timu ya Promover TV tulikuwa tumefika tayari Kigoma na safari tuliahirisha tukiwa safarini. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanategemea kule Burundi tutafika, bahati mbaya hatukuweza kufika, imeahirishwa mpaka wakati mwingine. Na tushukuru wale ambao mmesupport kwa sababu sadaka zenu zinatuwezesha kufika kama hivyo. Tunafika eneo lakini inaahirishwa, lakini tayari tumetumia gharama. Kwa hiyo hizo gharama ni kutokana na sadaka yako ambayo unaitoa kwa ajili ya kuwezesha Promover TV. Kwa hiyo asante sana. Twende kwenye yale ambayo yatafanyika mwezi wa 11, 12 na kuendelea. Yako mengi sana sana. Nitataja machache. Machache kati ya mengi ambayo yatafanyika katika mwezi wa 11 ni pamoja na tutakuwa Musoma na Tarime kwa ajili ya kampeni ya kujenga makanisa pamoja na ushuhuda. Kuna shuhuda sio moja, kuna shuhuda zaidi ya mbili ambazo tunaenda Musoma kule. Kwa hiyo watu wa Musoma mwezi huu wa 11, kama uko Musoma, kaa karibu na Promover TV, wasiliana na Promover TV, tutakuwa huko kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo tukiwasiliana na unahitaji kutuona, karibu sana, tuwasiliane na mambo yatakuwa vizuri. Ripoti kamili kile ambacho kitafanyika huko Musoma utakipata hapa hapa kwenye Promover TV. Big November, umesikia tangazo hili? Kama haujasikia ni kujuze tu kwamba mwezi huu wa 11 kutakuwa na kongamano kubwa kabisa la utakatifu na watakatifu jijini Dar es Salaam, pale kanisa takatifu la Yehova, kanisa takatifu la Yehova kule Kifuru Kinyerezi, kwa mchungaji Dr. Silas Kisharuri. Kutakuwa na kongamano hili kubwa kabisa. Masuala yote yanayohusu utakatifu pale ndio mahali pake. Wewe mwana Dar es Salaam usikose kongamano hili, ni kubwa sana. Kutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka Nigeria, watumishi wasiopungua watatu wanatoka Nigeria kwa ajili ya hili kongamano. Wengine wanatoka Kongo, wengine wanatoka Kenya, lakini Tanzania pia watakuwepo tu wengi. Unakosaje? Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Michael Sambo atakuwepo. Kutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Lilian Blessed kutoka kule Kenya, lakini pia kutakuwa na mtumishi wa Mungu Adam Haji na wengine wengi. Mtumishi wa Mungu Langistan kutoka Kongo na wengine wengi. Kwa hiyo ni kongamano kubwa kabisa la utakatifu pale jijini Dar es Salaam. Shiriki, usikose. Kama unaweza fuatilia Promover TV. Wewe ambaye uko mbali na hauwezi kufika, fuatilia Promover TV, lakini kama unaweza fika, kwa sababu ni jambo jema kabisa. Lakini pia Big November ukiachana nayo, pia Dar es Salaam mmependelewa sana. Bwana Yesu Kristo amewapendelea sana mwezi huu wa 11 Dar es Salaam, kwa sababu mchungaji Amieli Kasekela pia atakuwepo Dar es Salaam katika siku hizo hizo za kuanzia tarehe 10 mpaka 17. Pia mchungaji Kasekela atakuwepo Dar es Salaam, maeneo ya Goba. Kule Goba mmefikiwa hatimaye. Kwa hiyo maeneo ya Goba, Kawe, Bunju, kote kule mpaka Mwenge na maeneo yote jirani na Dar es Salaam kwa ujumla, msikose. Mchungaji Kasekela atakuwa Goba. Kutakuwa na mkutano ambao utafanyika kule maeneo ya Goba. Watu wa Mbezi kule mlifikiwa mwezi uliopita. Mbezi kule alikuweko mchungaji. Kwa hiyo kama ulikuwa Mbezi pale na Goba sio mbali, usikose kufika Utapata maelekezo zaidi, lakini taarifa tu ikufikie kwamba Mchungaji Katekela atakuwepo Goba kwenye wiki hiyo ambayo inaishia tarehe 17. Kwa hiyo Dar es Salaam mkae tayari kwa ajili ya hayo mambo makubwa kabisa ambayo yanakuja mwezi huu wa 11. Tukiachilia mbali hiyo, pia tutakuwa na safari kuelekea Malawi katika mwezi huu wa 11. Tutakujuza pia, utafuatilia kupitia Promover TV kulikoni huko Malawi, utafahamu zaidi. Lakini pia baada ya hapo mwezi wa 11 mwishoni kuelekea 12 kutakuwa na ziara ya Promover TV na Mchungaji Katekela atakuwa Nairobi, Kenya. Lakini kabla ya Nairobi, Kenya, ataanzia pale Sirari Migori, Sirari Migori pale mpakani, mpaka wa Tanzania na Kenya. Ataanzia hapo alafu baadaye ataelekea Nairobi. Kwa hiyo taarifa kamili zitakuja kupitia Promover TV. Mwezi huu wa 11 endelea kufuatilia Promover TV, utakuja kufahamu hayo na mengine mengi. Kaa karibu nasi ili ufahamu yote hayo. Katika salamu za mwisho wa mwezi, salamu za Promover TV za mwisho wa mwezi, tutamaliza na suala hili la kampeni moja ambayo umeisikia sana kumuhusu mtumishi wa Mungu Mchungaji Amiel Katekela Abroad Tour, ziara hii ya ughaibuni. Umesikia matangazo na umeona Australia, Canada pamoja na USA. Umesikia ziara hiyo? Je, imeahirishwa? Hapana, bado ipo. Ziara iko pale pale, na kinachoendelea sasa hivi ni michango, kwa sababu tulikwambia tunahitaji fedha kwa ajili ya visa, fare pamoja pia na accommodation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado tunahitaji mchango wako. Ziara ipo mwisho wa mwaka huu mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025. Mchungaji Katekela atahudhuria kati ya mataifa haya USA, Canada na Australia. Ataanzia taifa moja, ataenda taifa lingine, hivyo hivyo mpaka ambapo ziara itakamilika. Sijajua itakamilika lini, lakini itaanza mwisho wa mwaka huu kuelekea mwaka unaofuata. Kwa hiyo ziara ipo, kampeni inaendelea, na sasa hivi tupo katika hatua nzuri sana sana katika ziara hii. Kwa hiyo tukuombe uendelee kutoa fedha kwa ajili ya kuwezesha na safari hii, na pesa zinahitajika ni nyingi sana, dola zisizopungua 4,000 zinahitajika kwa ajili ya hii safari. Na sasa hivi tunavyozungumza mpaka tunaingia mitamboni, fedha ambazo zimekusanywa katika kampeni hii ni dola 1,000 USA dollars 1,000 ndio ambayo imepatikana kati ya 4,000. Kwa hiyo kama 3,000 hivi bado zinahitajika. Kwa hiyo endelea kutuma fedha yako, kampeni ipo na inaendelea na itafanyika hakika, na inategemea pia mchango wako. Tunapopata fedha kwenye hii kampeni na itakuwa inahakikisha uhakika wa hii ziara. Kwa hiyo usichoke kutuma sadaka, usichoke kuuliza maswali, na kuna grupu maalum ambalo huko huwa tunapewa updates, kitu gani kinaendelea, mambo yamefikia wapi, na kule wanaingia wachangiaji tu, wale ambao wako tayari kutoa fedha zao kwa ajili ya hii kampeni, kwa ajili ya hii ziara. Ngoja nikupatie namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwenye hii kampeni ya Abroad Tour. Tumia namba hii hapa. Namba hii imesajiliwa kwa majina ya Eric Mwesiga Audax. Yeye ndio mratibu wa hii kampeni ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kuwezesha na kuulizwa maswali yote na chochote unachohitaji kujua, ukimpigia huyu atakupatia maelekezo yote. Kwenye WhatsApp pia namba hii inapatikana. Kujumlisha 255 766 637238. Kujumlisha 255 766 637238. Hiyo ni M-Pesa Tanzania. Tumia hiyo nambari ili uweze kutuma sadaka yako. Hakuna kiwango, tuma kadri uwezavyo, tuma pesa wakati wowote, muda wowote, na Mungu atakubariki sana. Usiache kutuma chonde chonde. Ziara hii inategemea michango yako. Wewe ukiutuwezesha kwenye michango yako, utakuwa umewezesha hii ziara. Kwa hiyo tumia hiyo namba ya M-Pesa Tanzania, lakini pia zipo namba nyingine, kuna M-Pesa Kenya, kuna bank account, na pia kuna njia nyingine ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kutuma pesa yako.
Lakini hii ndio namba msingi ambayo ukiitumia hii namba moja kwa moja itakupatia, ukiwasiliana nasi kwenye hii nambari tutakupatia namba nyingine kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Ubarikiwe sana sana sana. Wewe ambaye umetoa ubarikiwe sana. Wewe ambaye umesikia na una lengo la kutoa ubarikiwe sana. Wewe ambaye umetoa na unaendelea kuombea ziara hii pia ubarikiwe sana. Maswali yamekuwa mengi, mtakuja wapi? Mtakuja jimbo gani huko Australia? Mtakuja wapi Canada? USA mtakuja wapi? Tutatoa taarifa kamili tukishapata uhakika na kupata hizi fedha ambazo zinatakiwa. Tukishamaliza masuala yote ya visa na kila kitu, tutatoa taarifa sasa kwamba tutakuwa jimbo hili USA, tutakuwa jimbo hili na hili na hili, Canada pia na Australia ni wapi na wapi. Kwa hiyo itategemea kwanza na michango. Toa fedha, toa sadaka yako ili utuwezeshe na Mungu atakubariki sana. Asante mtazamaji na msikilizaji, salamu za mwisho wa mwezi Oktoba zinatamatika hapo. Tunafikia tamati katika salamu za mwisho wa mwezi. Salamu za Promover TV mwisho wa mwezi Oktoba ndio hizo hapo. Nikutakie heri ya mwezi wa 11, kila la heri. Mwisho huu wa mwaka ukawe wa baraka sana kwako. Mwezi huu wa 11 ukawe wa baraka sana kwako. Lakini pia pole kwa wewe ambaye haujisikii vyema, umepata shida mwezi uliopita, mwezi huu haujakaa sawa, tunakuombea sana. Endelea kuiombea pia Promover TV, tushirikishe mahitaji yako. Unahitaji kuombewa, unahitaji ushauri wa kiroho, una chochote kile cha kiroho ambacho unaona kinahitaji msaada au ushauri, usisite kututafuta. Sisi tunashirikiana na watumishi mbalimbali wa Mungu ambao wanaweza kukusaidia. Hata sisi Promover TV tunaweza tukakusaidia. Hata wewe ambaye unatufuatilia unaweza ukatusaidia. Kwa hiyo tunategemeana sana. Tuwasiliane tu kupitia mawasiliano, ndio njia ambayo itatuwezesha kuendelea zaidi. Zaidi ya yote, endelea kufuatilia Promover TV, yako mengi mazuri ambayo yanaendelea, na usisite kutupatia maoni yako popote pale ambapo unaona yamkini kuna changamoto, kuna kitu hakiko sawa, ama kuna kitu kimekugusa, kimekubariki, unatamani kutoa maoni yako, usisite kututafuta. Tuko tayari kupokea maoni yako, ushauri na lolote lile kwa utukufu wa Mungu. Asante sana. Tukutane kwenye kipindi kingine kama hiki mwisho wa mwezi wa 11 pale mwishoni mwishoni tutakuwepo tena hapa kwa ajili ya salamu za mwisho wa mwezi Novemba 2024, lakini za mwisho wa mwezi Oktoba zinaishia hapo katika siku ya leo. Asante sana kwa kufuatilia. Tukutakie siku njema, uwe na siku yenye baraka zaidi. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo kuhakikisha picha na sauti vinakujia vizuri kabisa anajulikana kama David Robert. Uwe na siku njema. Shalom shalom. Au revoir.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga Makanisa na Promover. Ndiyo, Jenga Makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogast Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii.
Jenga makanisa na Promover.